Yeah. Mambo vipi? Habari yako? Najua uko poa, uko fresh. Karibu tena darasani. Kama ilivyo ada, leo ni siku ya Jumatatu. Yes, Jumatatu huwa tunaweka updates zetu hapa. Lakini kabla ya yote subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kujua nini tumeweka hapa, kwa sababu hii ni channel ambayo ni ya kiwalimu. Ni ya kiwalimu zaidi, kuelekezana, kusaidiana. Yes. Na leo sitakuwa na mambo mengi sana, nataka kukuonyesha drums bora nzuri sana. Yes, ni baadhi, sio kwamba ni zote. Hizi ni baadhi ambazo nimeweka hapa, yani ya, mara nyingi nimechukua ni Kontakt. Nimeweka moja hii hapa MT Power Drum Kit kwa makusudi. Yes. Ni makusudi gani? Utakuja kujua mbele hapa, lakini nimeipigia kidogo hapa. Yeah. Tutaangalia mbele hapo, nimefanya kidogo. Lengo ni kumuelekeza jamangu mmoja hivi ambaye alitaka kuona, je, unaweza ukapiga kila kitu hapo hapo. Yani mfano hii ni drums. Yeah, yani kwamba ukapiga kiki, yeye anajua mfano hizi hi-hat ukipiga hizi unaziweka mahala pake, hizi mahala pake, mahala pake, mahala pake. Lakini niambia pia inawezekana ukazipanga tu kila kitu hapa hapa, kitu kika sound like live. Yeah. Usijaze nani kompyuta yako ikawa na vitu vingi, mwisho wa siku inakuwa ina scratch. Yeah. Kwa hiyo moja ya drums kwanza ni hii hapa ya Kontakt. Hii inaitwa Odeholm Drums. Yaani hilo jina hilo utalisoma mwenyewe. Umeona bwana, hii hapa. Sikia mzigo huo. Ase, hatari. Yaani hivi vitu kama hauna ni cheki tu nikupatie. Ya, hii ndio mizigo yani kwa watengenezaji wa beat, magospel manini, no? Hizi hapa ukitaka wale wa wenzangu mnaopenda sound za live live hivi, mizigo hii hapa, no? Sikia mzigo wa kiki huo. Wewe unataka nini sasa? Unaona hapo unaweza kaiseti sasa unavyotaka wewe. Toe kitu quality, yani amazing, you know? Yes, hiyo ni ya kwanza. Sasa tukionyesha tunaifuta, sawa, ili kupunguza mzigo kwenye kompyuta yetu, sababu ni vitu ambavyo vina GB nyingi, kwa hiyo maana yake inaleta shida kidogo. Hizo hapo ziko mbili, mwenzake ni hii hapa, choione hii hapa. Yes, unaona hata sound ni tofauti kidogo. Yeah. Yes. Yani manake hapa kwa masuala gospel yale worship manini ya beat tofauti tofauti, ukiwa na mizigo kama hii baba, we ujambo. Ukihitaji we nicheki tumalize kazi, utanitumia bando tu then mimi nitakupa katwange miziki huko mpaka basi. Yes. Sasa nyingine hii hapa. Okay. Yes, hii ni, ngoja tupunguze kwanza. Hizi ni zile dufu, sawa? Yeah, hizi ninazo nyingi tu za kutosha, nyingi ma drums za dufu niko nazo za kutosha. Kuna ya Arabic Groove, Ila hiyo yenyewe Arabic Electric Guitar, yes, Oriental Percussion Kit. Si mchezo, yani vitu viko vingi. Vitu viko vingi. Vitu viko vingi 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 vingi. Okay. Okay. Lakini hizi ninazo nyingi, yani zile ni mkalai ule yani. Na hapo chini nilipiga nini? Nishaweka tutorial jinsi ya kupiga kaswida. Nilizitumia sana hizi. Zitumia kweli kweli. Nyingine ni hii hapa. Hii hapa Studio Drama. Hii bwana si mchezo. Unataka nini tena? Sawa. Yani Studio Drama ina preset za kutosha hii. Hii nazo nyingi sana hii. Sawa. Ziko 6, zote zina sound tofauti tofauti. Ya, nimekuwekea hiyo hapo uione. Futa tena hii. Ya. Okay. Angalia na hii. Okay, ni ile ile Studio Drama lakini ni preset nyingine. Yes, niliamua niweke hivi ili ujue kwamba okay, unaweza ukachagua ni ambayo unataka. Kwa unaweza ukatune hapa, yeah. Ukigusa snare inakuja inaandika hapa, ikiandika hapa maana yake utakachotune hapa ni snare. Hii ni kiki. Ukigusa tu pap inakuja hapa, maana ukitune, ukifanya compression fulani hivi inakuwa ni unafanyia hii hivyo hivyo, chochote chochote utakachogusa. Sawa? Hivyo. Yeah. Toa tupate wepesi kidogo. Okay, nyingine ni nini hii? Okay, kuna hii kitu. Huyu anaitwa Tony Royster JR. Unaona? Sikia mzigo. Yaani huyu ana tom ziko 5. Ni sio poa. Ana snare mbili. Kiki mzigo. Tayari. Alafu hapa kuna preset. Hizi ni drums zote tofauti tofauti tofauti. Hivyo. Wewe unataka nini? Hizi ndo drums sasa wewe producer unataka uwe nazo. Sawa? Si unakuwa tuna hizo drums zako za kwenye vinanda, yani uweke mpaka uweke nini hizo PSR ndio uingie kwenye drums upate raha za nini zile na mizigo hii hapo, umeona? Acha uvivu wa kutafuta vitu. Na sometimes tuachege ubaili producer. Wewe unataka muziki mzuri, unakuwa baili. Umeona? Unaona? Wewe unataka nini? Jamani. Tayari. Huyu pia ni umeona naye ana mizigo ya kutosha. Hizi zote drums. Maana yake ukiwa nayo hii moja hii una drums za kutosha. Huyu pia ni Mixwave lakini ni namba 2, you know? Hii ambayo nimetaka kuelekeza ni hii hapa, Tony Royster. Alafu huyu ni huyu hapa Evanged Seva Fold, yani hivyo. Lakini kampuni ni moja hii hapa Mixwave. Unaona? Mix huu mzigo huu hapa, mzigo huu hapa.
Wengi hawana hivi vitu na vinachukua majibi ya kutosha, na ukiliweza tu kilipakua wewe basi wewe ni mshindi, umeshinda mambo mengi. Majaribu madogo madogo utakuwa hauna. Yaani wewe muziki unakujaribu, kuja unijaribu mimi uone. Ehe, umeona vitu hivyo eh? Hizo ni baadhi ambazo zipo, lakini ninazo za hizi Drama 3 yeah, inakuwa na GB 12. Kuna Addictive Drama ina GB 11 na kidogo. Zote hizo ni mizigo, sio poa. Umeona? Yeah. Kwa hiyo I think turudi sasa huku ambako yeah, manake yes, hii ni MT Power Drum Kit 2. Kadrum kadogo sana kuliko drum zote. Kuna ndugu yangu yeye anayo hii hapa ya kwa akawa naona ameshinda sana, yani ni ana drums moja kali hii hapa, lakini nikaangalia hata anavyoipiga kuiseti hawezi. Unaingia hapa kwenye mixer utakuta hapa kuna kiki, snare, slide, nini, stick, hi-hat, nini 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 hizo. Unafanya setting zako. Umeona hizi compressor zake hizi hapa, una seti tu vizuri sawa. Fanya setting humo sawa, tafuta channel safi, okay. Naona bwana, kwa hiyo hivyo sasa hata kupiga kwa, nikamuuliza kwa hapo ndugu yangu umeshinda wewe kupata, akasema yani nishaua hii drums hakuna nyingine kama hii. Kweli kweli jamani, hizo drums ambazo nimezionyesha, lakini hata ninavyopiga mwenyewe da, hapana, sikuwahi kumuelewaga mimi. Kwa hapa ni kuna ka something nimepiga hapa kumuelekeza tu kwamba okay inafanyika hivi, lakini before nakuonyesha ambacho nimefanya. Hii hapa ni Spotify Labs Band Lab Piano Soft. Hii hapa naipendaga sana, yani ni piano moja nzuri sana. Spotify, yani ni piano moja Spotify. Hii hapa preset hapa yeah. Hii ina VST yake, lakini sio nzuri kama hii, sijaipenda mimi ile. Naona nikaja hapa nikachukua contact nyingine ambayo ni, umeona hii inaitwa Session Horns Pro. Sio poa ise. Kikitu bana hiki kitu nimekidownload kuanzia mwezi wa acha ninyamaze tu. Umeona ina 1 2, lakini kiingia hapa ndio utakuta kuna vitu vingi, yani I say ina sound moja amazing hii kitu, yani ina sound moja sio poa, sio poa, yeah, sio poa. Hapa nimefanya pre-master kidogo na hii mashine yangu hii, ngoja ni drop upya mashine yangu hii hapa. Inatumia sana kumaster vitu vyangu, yani inaosha kabisa afu inasuza. Hii mashine hii hapa sawa. Sasa nataka tusikilize.
Se, ya mziki mtamu sana ise. Yaani mziki mtamu sana mimi napenda. Ya. Unaona kwa drums kadogo tu hapo. Hiyo hapo. Sawa? Sasa unaona wewe cheza na hizi velocity hizo hapo. Kitu kitatoka tu. Sawa? Sometimes tuliza akili, tuliza sikio lako, sawa? Hii ndio ile pale Spotify piano. Ya hapo. Umesikia hayo? Ndio hivyo, usizoee. Usizoee wala usikalili maisha. Hii bezi kuna siku nilionyesha kwenye group nikamwambia jamani nahitaji aje. Jamangu mmoja hivi naitaka bana, naitaka. Nikamwambia njoo nirushie bando. Kimya. Nataka niweke bando mimi tena, yaani mimi nifanye kazi ya kuitafuta, halafu nimwekee bando mimi nimtumie. Kweli jamani, sio ungwana. Bezi hapa. Bezi hapa mzigo. Hii hapa. Na preset fulani hivi. Kuna nyingine hapa clean. Sawa. Bezi moja matata yani. Matata. Sawa. Sawa. Hizi hapa set nani zake. Sawa, bezi moja matata sana hapa duniani. Hapa sijafanya chochote hapa. Toe. Unaona? Aha. Yeah. Yeah, yeah.
Yeah, hapa nilicompress hiyo saxophone, nikaweka S1 image kuitanua. Hapa nikaweka EQ kata zile frequency ambazo hazifai, reverb. This is Dre kwa ufupi, yani, sikukaa kwamba nifanye vile. Yeah. So you're welcome, subscribe channel yetu hiyo hapo chini nimekuwekea link ya group WhatsApp ya producers. Usituletee mambo mengine, hatutaki. Ukileta mambo mengine tunakufuta, uende kwenye magrupu mengine huko ambayo yanaruhusu kuleta vitu vya ajabu nje na production. Karibu sana, God bless you.